Hujajua kujilea, watoto hawatainuka. Sema amen. Lakini ukijua kujilea, watoto wanainuka. Leo nabarikisha mwana niliyezaa kiroho huko nyuma 208, 209, 210 huko 206, wenyewe wanasema 206. Bwana asifiwe. Wakija kwa mikono yangu, it was on 206. And they maintained that particular fatherhood up to date. Sasa wewe uliokoka jana, Bwana asifiwe. Bwana anakujalia unapata kipawa, unasema umetosha, na mzaliwa wa kwanza kutoka kwa maungo bado amesimama anasema, baba, bado sijatosha bado. Sema amen. Fikiria mtu wa miaka 60 bado anasema baba, sijatosha, na mtu wa miaka 40 anasema nimetosheka, naweza kwenda kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
You boy, come on. God bless you. Mungu akubariki ukiwa na hiyo moyo. Come on. Sasa Mungu akubariki sana. Si kwa nyama na mwili. Si kwa nyama na mwili kupata mtu ambaye ameweka mikono yako ako na kipawa na amesimama na bado anakuita baba na hana madharau na hana unafiki. Neema kubwa sana. Bwana asifiwe. Ninakubali huyu mtoto, kama ungetaka kuombea mwenyewe ungeomba, na mimi sina shida. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ulipoomba babu na kuletea mtoto, nilikwambia fanya jinsi moyo wako unavyotaka. Bwana asifiwe. Na nikakukubali. Nasoma kitabu cha Baraka kwa sababu hao watoto tangu aingie kwa mkono wangu, huyu ako Ruiru, lakini nikisema ananisikia, nikisema ananisikia. Na hakuna kitu kizuri kama kusikiza. Ukisikiza wewe uko na bahati kubwa sana. Wapi Pastor Pamela? Pastor Pamela ako wapi? Soma hii mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza.
Bwana asifiwe. Tasoma kwa imani. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana, sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote niakuagizayo leo.
Endelea.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Endelea.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utakapobarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Sema amen. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, na uzao wako utabarikiwa, na kapo lako la kukandia unga litabarikiwa. Hapana Cyrus kufikiria leo nimepata mtoto, ninapata wapi kazi ya kupata kumulisha? Anasema kopo lako la kukandia alitanyauka. Sema amen.
Amen.
Kwa maana yeye amejua Mtumishi wangu amepata mwana. Sema amen. Leo nahubiria mtoto wa mchungaji, na huyu ni mtoto wa ngapi wa wachungaji? Mtoto wa tatu. Wa kwanza niliombea hata kama sijui natoka hapa naenda wapi. Wa pili nikaombea kama niko hali ngumu. Huyu amekuja kwa raha. Kwa maana amekuja kama niko well established. Sema amen. Utabarikiwa mjini. Bwana sifiwe. Mama kwa nyumba unano. Mshere unaharie. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa na mashambani. Sasa unani ya mjini. Bwana sifiwe. Unabahatika kupata mimba unatoa. Na maandiko inasema utabarikiwa mjini na mashambani. Wakati unatoka mjini unaenda mashambani. Pale mashambani hakuna chochote. Sasa ndio unasema baba nataka nizae. Napo ya mtoto ni kipande cha koti ya mzee. Unasikia kitu? Na hapo ya mtoto ni kitambaa cha mkono wa koti ya mzee. Kwa maana ulipokuwa mjini ukibarikiwa unapata pesa, ulikuwa mrembo, na ulipendeza. Ukipita unasema kwamba hapo tumeona mtu. Kumbe hawajaona mtu, wameona kitu. Bwana sifiwe. Maandiko inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kama uko mjini, basi pata watoto utakayeenda kula nao magunia ya mashamba kule nyumbani. Utaenda nyumbani shamba eka 6, hakuna mtoto hata mmoja. Unafikiria kuzaa, wewe mwenyewe umechapa. Sema kuchapa. Umechapa. Mpaka unafikiria wajameni, saa hii ningepata mimba mazaa. Unakumbuka ule ulitoa. Hapo nimedunga msumari na imeingia. Ule nakumbuka ule mtoto sasa angekuwa miaka 20. Sasa ingekuwa na ulitoa. Bwana ulitupa. Ulitupa. Amen. Hana niongezea baraka. Naona tofauti ya jana na jioni. Nilipotoka kwangu Kakamega, nilifika Nairobi kama sina mtoto. Bahati ya Mungu nimepata mtoto. Hey! Amen. Nilitoka kwetu kama si bishop. Nilikuja kutafuta kazi. Narudi kwetu nikiwa bishop. Sema amen. Unatoka kwenu kama wewe si pastor. Unafika kwenu kama wewe ni pastor. Ama usikii? Ulitoka kwenu kama una hii nguo mmevaa inaitwaje? Ati ghorofa. Wewe ulikuja na chwiti imeshika mwili. Mpaka wanashangaa hii ni kitu gani? Sasa hivi ukitoka tu kwa gari namna hiyo wanauliza ule ni meya wa wapi? Kumbe ni wewe. Sema amen. Kwani wewe Mama Nancy, Mama Nancy, ambia hii watu hii maneno. Hii watu pana cheza na maombi, pana cheza na Amateshe. My God can uplift you. Sema amen. Angalia vile mmevaa vizubau, mnang'ara ng'ara, mnapendeza, mko wazuri. Let God bless you. Sema amen. Baba yangu na nguvu zako na uwezo na ushindi. Wewe umeleta mjini mashambani. Huyu ni mwana ulinipa kama niko ndani ya mjini. Na Baba leo hii naweka mwana ndani ya kifua changu. Naweka wakfu mbele Yesu Kristo Bwana walikutendea. Baba natimiza mapenzi na madogo za imani. Weza na ushindi wa kauli yangu Yesu Bwana uonekane. Roho bariki takasa uachilie kibali. Usiwache vifungo wala giza vionekane. Usiwache magonjwa wala mauti ionekane. Usiwache makemeo ya wachungaji waliopita ndani. Bali Yesu Kristo Bwana jitukuza kwa maana wewe ni Baba. Ninafunga kila mamlaka ya mapepo. Ninafunga kila vizuizi. Ninakemea vipingamizi. Mioyo iliyojaa hila, mioyo isiyolala, mioyo iliyojaa vizuizi, mioyo iliyojaa uchawi. Ninakemea kila midomo, midomo iliyonena hawa wameniwacha, hawa watabarikiwa. Ninang'oa hiyo ufalme, midomo iliyonena. Ninaenda Mombasa, watakuja kuona. Nakemea majini, nakemea majini, nakemea madhabahu ya madevil worshiper, ya maluminati, pigana uzao, kumeza watoto, kumeza baraka. Ndoa Bwana Yesu, ndoa.
Miliki. Asante baba yangu, nakupenda kwa mkono uliojaa neema, utukufu na Mungu na ishara zishuke zipate kuonekana. Kwa Kristo Yesu naomba na kuamini. Praise and worship kujeni. Wewe waweza. Tumeshika mikono pamoja. Sema leo serikali. Wewe waweza. Baba. Kimbilio langu na ngome wewe kwenye mapigo huduma Baba Jehova Rafa na ngome wewe, oh maono Baba, ujumbe wako na ngome wewe, oh wewe watenda kwa imani Baba ametenda. Oh, wewe ni mwamba, wewe ni mwamba, Jehova Rafa na ngome, oh wewe, oh unabariki, unabariki Baba, kimbilio langu na ngome wewe. Sema jambo kwa ajili ya mtumishi na nyumba yake. Mwambie Baba wa majeshi, rudia mtumishi wako amepita katika hali iliyokuwa ngumu, akajitenga na aliye mke wake, akatumika kama ako katika hali ngumu. Siku ya leo tunamrejesha mbele za mfalme, tunamrejesha mbele za utumishi, tunamrejesha ndani ya hekalu, tunamrejesha ndani ya watu wake. Alikuwa amepungukiwa, anavyotumika anasikia kama hana amani, anavyotumika anaona kama amekosa jambo ndani ya mwili wake, lakini leo hii Baba amenena, ameingia patakatifu pa Baba pamoja na mke Mungu alimpatia alisho na uzidi kuonekana, imani ya pamoja na izidi kuonekana. Asipatikane atakayepanda makwaruzo, asipatikane atakayepanda yaliye mabaya, asipatikane atakayeongea kinyume. Waambie Bwana majeshi azingire uzao, waambie Bwana azingire ufalme wake ndani ya hii nyumba uonekane, awape hekima ya kulea, awape hekima ya kutunza, awape hekima ya kuinua. Hawawezi bila mfalme, hawawezi bila damu ya Yesu. Yesu Kristo ametosha. Asante Roho wa Baba, neema, neema, neema Baba, neema, neema iwe juu yao. Bwana uliyenipa neema iwe juu yao, na Baba, neema iwe juu yao, neema uliyenipa na iwe juu yao, neema uliyenipa na iwe juu yao. Umenena wanipenda wataona neema. Wamenipenda Bwana majeshi, wamenitambua kwa baba aliye mzazi, wamenitambua baba Wa kiroho hawalikusudu mfalme wa Israeli, hawajakataa baba yangu, hawajanena kinyume baba yangu, hawajawasha kinyume mfalme, bado wamenitambua kuanzia mwezi mwaka wa sita mpaka dakika ya sasa, bado wanasema mimi ni mtumishi wao. Na mimi leo hii Baba nimewaingiza patakatifu. Bwana uwatakase, Bwana uwaoshe, Bwana uwasimamishe kutoka siku ya leo. Bwana uwarudie waliokuwa ni mimba wakibeba mwana, mwana ambaye anaenda kuimba nyimbo za Miriamu, mwana ambaye anaenda kuimba nyimbo za Miriamu, anaenda kushuhudia Waisraeli wamevuka, anaenda kuambia Musa makuu, Musa anakuambia imba wimbo kwa ajili ya Waisraeli. Huyo ndio mwana mlipea baki hilo jina aliyomuita na libaki ni jina ufalme aliyepeana na ibaki waliita Baba isigeuke damu, damu ya ukoo, damu ya ukoo waliyemzaa, damu ya ukoo waliyeita isimwandame, abaki ni mwana atakayetumika, abaki ni mwana atakayesimama, abaki ni mwana atakayesimama. Yesu tawala. Asante Baba, ninafunja giza, nafunja misingi, misingi ya kinyume, misukosuko, vipingamizi, magonjwa, macho za hila, wanawake walio wachawi na wagangamiza. Roho Bwana Yesu achilia kibali kifuani mwako nimewaweka Bwana, watoke hapo kwa madhabahu wakitumika, wakisimama. Asante Baba, nimekumbatia Roho Mtakatifu na uwe juu yao. Asante Rabi, shuka na uwepo, neema na kibali kwa Kristo Yesu naomba na kuamini. Glory, shalom, bye. Thank you.